Mama Kimbo, heshima yako.
Asante sana. Vipi mzima?
Mzima za siku nyingi.
Mungu anasaidia kwa kweli.
Na unazidi kung'ara.
Ya, tunang'ara na tunazidi kung'ara. Mama Samia atafanya tuzidi kung'ara.
Zidi kung'ara.
Na tutang'aa. Mtakuwa mnakuja kwa appointment sasa hivi.
Pambe. Kwa
Kila msanii atakuwa na range.
wewe. Hiyo ni appointment ya range.
Mtakuwa mnakuja kwa appointment kwenye ma range.
Lakini ikumbukwe tuna lugha mbili tofauti, wao Kiingereza si Kiswahili.
Hakuna shida, Kiswahili ni lugha kubwa na tunataka tutangaze Kiswahili chetu, wala hakuna shida. Tunaongea Kiswahili pale chini na translate Kizungu, hakuna shida.
Kwa kuwa tunasema teknolojia Asema Mama Kimbo, mama tayari ameshatengeneza fursa kwa nyinyi waigizaji.
Imeenda.
Wewe kama wewe Mama Kimbo, hii fursa unaenda kuifanyia kazi gani?
Hii ni fursa kubwa. Hii ni fursa kubwa. Kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu. Halafu pia tumpongeze sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Tumwambie kwanza asante. Mwenyezi Mungu ampe nguvu, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, amuweke, kwa sababu kaenda kutugusa. Yaani Rais Mama Samia Suluhu kaenda kutugusa wasanii wa uigizaji kwa kweli. Kwa sababu kwanza rais afu ameenda kucheza movie yeye mwenyewe kama yeye. Kwa hiyo ameshajua sisi tuna matatizo gani, kwa sababu ameshaingia ndani kwenye chimbuko la movie. Kwa hiyo ameshaelewa kila kitu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa kweli kutuletea huyu rais, Mungu amweke.
Okay. Bongo Movie ilianzaga zamani kipindi cha kina Muhogo Mchungu na imekuwa na imekuwa na sasa hivi inaenda kukua zaidi. Wewe kwa kuwa na wewe pia umeweza kuwa kwenye tasnia hii ya Bongo Movie tangu zamani. Unaiona Bongo Movie sasa hivi inaenda kupiga mwingi kiasi gani kwenye upande wa kimataifa?
Itakuwa kubwa, inaenda kupiga mwingi sana kwa sababu itapatikana masoko makubwa. Na siku zote kilio chetu wasanii wa Bongo Movie ilikuwa ni masoko. Tulikuwa hatuna masoko. Mtu unafanya filamu yako pa kuipeleka hujui ni wapi. Unafanya tamthilia yako pa kuipeleka hujui ni wapi. Lakini sasa hivi tayari tumeshaonyeshwa njia. Ya, kwa hiyo kwa sababu masoko yatakuwepo, kwa hiyo tutafika mbali sana. Yaani miaka mitatu inayokuja Bongo Movie naiona mbali sana. Ya.
Mmejiandaje kwenye upande wa production, yani nikizungumzia madirector, editors na wengineo, kwa sababu sisi tumezoea kwamba zamani mlikuwa mnatudanganya na sasa hivi pia mnatudanganya danganya kwenye vile vision zile. Sasa na wawekezaji Steve kama alivyosema wako njiani kuja. Nyinyi mmekaa na kufikiria, wewe kama Mama Kimbo umeona kwamba wapi pa kwanza kukaa navyo na kubadilisha na kuweka mambo yawe sawa ili kuwavutia zaidi wawekezaji?
Kwanza production. Production na location ndio vitu muhimu vinatakiwa kuzingatiwa hivyo. Production ikiwa nzuri na location za kushutia zikiwa nzuri zenye uhalisia, mwigizaji akipita pale hakuna kitu tena, itakuwa imeshamalizika tena hiyo. Kwa hiyo nafikiri tutafika mbali kwa hilo. Yeah.
Bwana, unatarajia mama atengeneze katika zile sehemu za uigizaji kama zilivyokuwa nchini Marekani?
Lazima, kwa sababu sasa hivi itakuwa sababu tayari mama kashatuwekeza ya kwa watu wa nje huko, na tayari kishafanya kishakuwa kauli mbiu kwamba sasa hivi ni mama Royal Tour. Kwa hiyo hata ukiingia sehemu sasa, hata ukienda Ikulu pale ukiomba kushuti unapewa nafasi ya kushuti. Kwa hiyo hata ukitaka kutengeneza sinema ya kwamba mimi ni rais, unapewa Ikulu, unapewa magari ya Ikulu, unatembelea, na ndio vitu ambavyo vinavyokuwa vikifanya sisi tamthilia yetu hazionekani zenye uhalisia, kwa sababu kwa tunakosa vitu vina vitendea kazi ya. Lakini sasa hivi kwa sababu mama tayari ameshaingia kwetu, kwa hiyo kila kitu kitakuwa ni rahisi.
Wanasema kwamba baadhi ya waigizaji wa Bongo Movie hamjui Kiingereza. Hivi ni kweli Mama Kimbo?
Ni kweli wako baadhi hawajui, lakini sasa hiyo sio tatizo. Mbona tunaangalia sinema za Kituruki? Wale sio wanaongea Kituruki. Chini umetafsiri nini pale?
Swahili.
Kiswahili. Kwa hiyo hamna shida. Kuna translator wapo watatranslate.
Vipi Mama Kimbo, Kiingereza kipo mwingi?
Kipo kingi sana.
Hebu kimoja basi, kimoja.
Niache. Subiri script kwanza ije. Ikija script sasa utaona kizungu changu.
Jamani, mpaka script Mama Kimbo.
Wewe subiri script afu na director wangu.
Moja tu.
Nakwambia hivi, niachie mimi na director wangu wa kizungu. Hapo ndo tutaelewana vizuri mimi na director sasa.
Wewe na director.
Mimi na director.
Bwana, asante sana Mama Kimbo.
Shukrani.
Kasi Media Infos, Updates, News and Gossip in Town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.